Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Tume ya Umoja wa Mataifa ya uchunguzi yasema jeshi la Myanmar lastahili kuwekewa vikwazo vikiwemo vya silaha. Na kumsaidia mtu si lazima uwe na chochote, utamsikia msanii kutoka Rwanda akifafanua. Na mashinani hii leo tunabisha hodi Nigeria, utamsikia mwanafunzi akizungumzia kabla na baada ya kupata huduma ya maji safi. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Na mimi ni Flora Nducha na kukaribisha leo ikiwa ni Jumatatu ya Agosti 5 mwaka 2019. Karibu tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina, na tuanze na masuala ya haki. Tume huru ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa nchini Myanmar imeitaka jumuiya ya kimataifa kukata uhusiano na jeshi la Myanmar, lakini pia kuiwekea vikwazo kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaoendelea nchini humo ikiwemo vikwazo vya silaha. Tupate taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Taarifa iliyotolewa leo Jumatatu na tume hiyo ya kimataifa inasema mapato yanayokusanywa na jeshi hilo kutokana na mikataba ya biashara ya ndani na ya nje yameimarisha uwezo wa jeshi hilo kuendelea kutekeleza ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na kukwepa sheria. Ripoti ya uchunguzi wa tume hiyo kwa mara ya kwanza imeainisha kwa kina kiwango ambacho jeshi la Myanmar linatumia biashara zake, makampuni ya nje na mikataba ya biashara ya silaha kusaidia operesheni zake dhidi ya makundi ya kikabila, kitu ambacho ni uhalifu mkubwa chini ya sheria za kimataifa, kutojali raia na kukwepa uwajibikaji. Tume hiyo ya uchunguzi imesema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na nchi wanachama viyawekee vikwazo mara moja makampuni yanayoendeshwa na jeshi la nchi hiyo linalojulikana kama Tatmadaw. Pia imewachagiza wateja, wawekezaji na makampuni nyumbani Myanmar na nje ya nchi kujihusisha na biashara ambazo hazina uhusiano na jeshi. Tume hiyo pia imetoa wito wa kuweka vikwazo vya silaha ikitaja makampuni 14 ya kigeni kutoka nchi 7 ambayo yamekuwa yakiuzia jeshi hilo ndege za kivita, magari ya kivita, meli za vita, makombora na vifaa vya kurushia makombora tangu mwaka 2016. Katika kipindi hicho, kwa mujibu wa tume ya uchunguzi, jeshi ilitekeleza ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya raia kwenye majimbo ya Kachin, Shan na Rakhine, ikiwemo kuwarejesha kwa nguvu Bangladesh watu wa kabila la Rohingya zaidi ya 700,000. Ripoti ya tume hiyo imeanika hadharani makampuni maarufu na makubwa mawili nchini Myanmar ambayo yanamilikiwa na maafisa wa ngazi za juu jeshini, ambayo ni Myanmar Economic Holdings na Myanmar Economic Corporation. Na miongoni mwa wamiliki wa makampuni hayo ni mkuu wa majeshi Jenerali Min Aung Hlaing na naibu kamanda mkuu General Soe Win, ambao wote tume hiyo hapo awali ilisema wachunguzwe na kufunguliwa mashtaka kwa mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa vita.
Na sasa tuelekee nchini Kenya ambako serikali inaendelea kuhakikisha kwamba vijana wanajumuishwa katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na vile vile utekelezaji huo unakuwa kwa vitendo badala ya kusalia tu katika makaratasi, na hatua mbalimbali zinachukuliwa. Miongoni mwa hatua zinazochukuliwa zimewekwa bayana na Murini Mutai. Huyu ni mjumbe katika bodi ya ushauri ya vijana kwenye ofisi ya rais nchini humo, wakati alipohojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa jijini NewYork nchini Marekani, katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lilikuwa likimulika masuala ya ajenda ya vijana, amani na maendeleo. Na Bi Mutai amesema kwanza wanachokisaka ni majukwaa ambako
Mahali vijana wataongea mashida zao, wanaweza ongea pia kwa idara fulani fulani ama idara tofauti za serikali zenye zinawakandamiza, ili tuweze kujua ni wapi tunaenda vibaya na ni wapi tunafaa kunao tunajikosoa ili tuweze kutimiza mahitaji yao na kuwasikiza na kuwaboresha kwa maisha, kwa sababu hao ndo viongozi wa sasa, na kama tunataka taifa iende isonge mbele, tunafaa kuanzishia hatua sasa hivi ili Kusiwe na pengo. Na hiyo ndio kitu tunataka. Tunataka vijana wapate uzoefu ili waweze kushikilia taifa hivi karibuni na kuendeleza uchumi sasa na taifa yenyewe.
Na alipoulizwa basi nini jambo linalomtia moyo, Bi Mutai amesema.
Nafurahi mahali tumefika sasa hivi kama taifa au hasa Afrika. Kuna wakati hatukuwa na vijana wenye wanaweza simama ama kuja na ujumbe wa serikali kwenye mkutano mkubwa. Na sasa hivi tunaona hata ingawa bado ni si haijafika mahali tunataka, angalau tumeanza na tumeanza mahali. Na sasa tuko na wakati na nafasi ya kusema shida zetu na kutumia hiyo nafasi kuboresha wale wengine pia hawana, wangesema hawana hii nafasi but wana sauti ya kutoa shida zao. Sasa sisi tuna serve kama avenue.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo hii leo tunaenda nchini Nigeria. Utasikia mwanafunzi akizungumzia jinsi wanavyopata huduma ya maji safi na salama shuleni kabla na baada ya kupata huduma hiyo. Kumbuka unafuatilia habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, makala na pia ukajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Kumsaidia mtu si lazima uwe na kitu, bali ni moyo wako tu. Ndio maana wahenga walinena, kutoa ni moyo na usambe si utajiri. Basi kauli hiyo inazingatiwa na msanii wa uchoraji kutoka nchini Rwanda, Jamali Ndagara, ambaye amefungua mlango wa nyumba yake kuweza kuwakirimu wengine wakiwemo wakimbizi. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Jason Nyakundi.
Helping people doesn't mean you need something big, very, very big, so you can help people.
Hiyo ni sauti ya msanii Jamal akisema kwa hakika huhitaji kuwa na kitu kumsaidia mtu bali moyo wako tu wa ukarimu.
A small thing you have got
Na moyo wake ndio ulimfanya afungue mlango wa nyumba yake kwa wasanii wote wanaotaka kujifunza uchoraji, akiwemo Mike Katihabuka aliyekimbia Burundi mwaka 2015.
and a good heart you have got, they can be enough to help someone.
Mike aliishi kwenye kambi ya wakimbizi kwa muda na kisha kaenda mjini Kigali alikopata fursa ya kukutana na Jamal.
Kwa sababu kwa camp mnakaa ni nyie tu, mnakaa mmekaa hapo ni nyie, lakini hapa Kigali kuna watu wengi, utaweza katembea eneo fulani, unajuana na watu wengine, hivyo inakuchallenge, inakupea na nguvu ya kufanya kazi mzuri.
Rwanda inahifadhi wakimbizi 150,000 na 13,000 kati yao wanaishi mjini ikiwemo Kigali ambako wanaweza kufanya kazi na kujitegemea. Kwa msaada wa Jamal, Mike ameweza kuendelea kufanya kazi ya usanii wa kuchora anayoihusudu sana na wamekuwa zaidi ya marafiki kama ndugu.
Everyone must
Kila mtu lazima amchukulie mkimbizi kama kaka, kama jirani, kama ndugu na sio mtu baki.
brother, as a neighbor, as a relative, not like a stranger.
Jo, nikakuwa na bahati ya kukutana naye, tukaongea, kaona ni mtu ni mwanaume kama mimi, ni kijana kama mimi. Akasema tujiunge, tufanye kitu kitakusaidia maisha yetu.
Na sasa marafiki hao wanafanya maonyesho yao ya picha pamoja, na kipato wanachopata kutokana na picha hizo kinawawezesha kusaidia familia zao. Mbali na ukarimu wa Jamal, wawili hao wana kitu mahususi kinachowaunganisha ambacho ni sanaa.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani nchini Nigeria kwenye shule moja ambako utasikia wanafunzi wakizungumzia hali waliokuwa nayo kabla ya kupata huduma ya maji safi na baada ya kupata maji hayo.
There was a time we did not have water in our school because there was no water.
Kuna wakati hatukuwa na huduma ya maji shuleni kwa sababu maji hayakuwepo.
We could not do group hand washing.
Hatukuweza kusafisha vizuri mikono yetu, hatukuweza kudeki madarasa yetu.
We cannot mop our classroom.
But now we have water.
Lakini sasa tuna maji. Tunaweza sasa kusafisha vyoo.
We cannot flush our toilet.
Tunaweza sasa kunywa maji.
We cannot drink water. We cannot wash our plate after eating.
Tunaweza kusafisha sahani baada ya mlo. Maji ni uhai. Maji ni haki yangu. Maji ni afya njema.
Shukrani sana mwanafunzi kutoka Nigeria kwa maoni hayo ya maji safi na salama. Na mpaka hapo basi sina budi kuhitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani, na kukumbusha weza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, utajifunza Kiswahili, lakini pia utasikiliza makala. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote na fundi mitambo wangu Arnold Kayanda, jina langu ni Flora Nducha, nasema usikose kujiunga nasi tena hapo kesho katika habari zingine za UN. Kwa heri kutoka NewYork, asante.